Kumekuwepo na operation ya inayofanywa na Wizara ya Mifugo katika mipaka yetu ya Tanzania, hasa eneo la Namanga, na ambapo wafugaji wetu wamekuwa wakipata matatizo makubwa ya kunyang'anywa mifugo, na wakati huo huo sheria hairuhusu mifugo kutaifishwa, lakini ipigwe fine. Na operesheni hii haishirikishi wananchi wanaohusika wala viongozi wa maeneo husika, na imesababisha madhara makubwa sana kwa wafugaji wetu. Nini kauli ya serikali kuhakikisha kwamba wafugaji wanaoenda kutafuta masoko nje ya nchi, kwa sababu hakuna viwanda huku ndani, hawapati madhara na fadhila wanaopata katika mipaka yetu ya Tanzania?
Wafugaji wetu wanapofanya shughuli zao za biashara wanashauriwa kuzingatia sheria zilizowekwa za nchi ili wasiweze kupata usumbufu wote ambao unaweza kujitokeza. Na Mheshimiwa mbunge, najua anazungumzia kama mifugo imekamatwa alafu ikakosa mwenyewe, sheria inawaelekeza wale waliokamata mifugo kuitaifisha na baadaye kuipiga mnada hadi pale yule mwenyewe atakapokuwa amepatikana. Lakini muhakikishie kwamba operation hizi hazilengi hivyo. Kwa hiyo wananchi wanachotakiwa ni kutoa ushirikiano tu wa kuhakikisha kwamba wanafata sheria na taratibu. Bado sasa hivi soko la nje ni kubwa, kama alivyosema mbunge mwenyewe kwamba tuna tatizo la viwanda hapa nchini, lakini waheshimiwa wabunge, kwa sababu baadaye taarifa ya kamati itawasilishwa, niwahakikishie kwamba mipango tuliyoipanga ni mizuri. Viwanda vyetu vingi vitakamilika hivi karibuni, na swala la wananchi wetu kuhangaika kutafuta masoko nje litakuwa limekoma, kwa sababu karibia kila kona tutakuwa na viwanda vikubwa vyenye uwezo wa kuzalisha na tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuuza mpaka nje ya nchi.